Miaka 5 baada ya kongamano la vijana wa Afrika kufanyika mjini Kigali, taifa la Rwanda, kwa mara ya kwanza kongamano hilo limeandaliwa nchini Kenya. Rais Ruto akizungumza alipofungua kongamano hilo jijini Nairobi, amesifia vijana wa Afrika akisema wakati ni sasa kwa vijana wa Afrika kutambulika ulimwenguni kote.
Africa has a rich heritage of statesmen. Kwame Nkrumah, Julius Nyerere, Jomo Kenyatta, Thomas Sankara, Patrice Lumumba, and I could go on. Leaders who decades ago foresaw the unstoppable power of a united Africa. We must rekindle this dream because now more than ever, we are in a position to make it a reality. You are now the custodians of this dream, this idea envisaged by our forefathers. With the technology available to us today, it is very possible to build one African market. It is possible for an idea to rise in Nairobi, arrive in Lagos by midday, and Cape Town by sundown, and vice versa.
Aidha, alitoa changamoto kwa vijana hao kuzingatia uvumbuzi utakaoboresha kilimo barani Afrika na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
The youth of Africa must become champions of environmental stewardship, fostering innovative practices that protect our planet while ensuring sustainable livelihoods for future generations. They must get into renewable energy, promoting sustainable agriculture and developing climate resilient infrastructure.
Na kama njia moja ya kuimarisha biashara barani Afrika, Rais alisema taifa la Kenya linaendelea kuweka mipango ili kuondoa mahitaji ya visa kwa wasafiri kuingia nchini Kenya kutoka mataifa ya bara Afrika.
Kenya was the first country to deposit instruments of ratification of the Africa Continental Free Trade Area, and we have been its greatest champions because we believe that we need to eliminate processes of visa requirement for African countries as we strive to ensure the attainment of Africa's borderless commerce. Explain to me why we should continue to have visas in our continent when those who taught us about visas have abandoned them.
Kongamano hilo limewaleta pamoja marais na wadau mbalimbali wa sekta tofauti barani Afrika na linatarajiwa kuendelea hadi tarehe 13 mwezi huu. Faith Ndeto, Undugu TV.